Hello. Leo tunaangalia vyakula 11 vinavyosaidia kupunguza unene na kutoa kitambi. Jamani, kupunguza uzito kunataka moyo na nidhamu sana. Ndio maana watu wengi wameshindwa kupungua na kufikia kukata tamaa. Lakini sheria kuu ni moja: mazoezi kwa nusu saa angalau mara 3 kwa wiki. Shoga zangu, hata ule dawa gani unaweza ukapungua na baadaye ukarudi pale pale kwenye ubonge wako. Lakini pamoja na hayo, kuna vyakula ambavyo ni muhimu sana kuvila wakati unapunguza uzito, kwani vinasaidia kuchoma mafuta vibaya mno, na vyakula vyenyewe vina nguvu, na tuseme kalori ni kidogo kiasi kwamba hata vikiliwa kwa kiasi kikubwa sio rahisi kunenepesha kabisa. Acha tuangalie ni vyakula gani hivyo 11 vinavyosaidia kupunguza mili yetu. Na mmojawapo ni mayai. Wengi tunayafahamu mayai, pengine wengine wanayafahamu kwa njia tofauti, lakini mayai yana protein nyingi sana ambayo humsaidia kifaranga kutoka ndani ya yai hilo akiwa mzima. Kawaida proteini hujenga misuli, ikiliwa kwa kiasi kinachotakiwa. Utafiti unaonesha binadamu wa kawaida anatakiwa ale mayai angalau 3 kwa siku. Hiyo inasaidia kuondoa uwezekano wa kuongeza cholesterol mwilini ambazo ni hatari kwa moyo. Ukiamka asubuhi ukala mayai kama sehemu ya kifungua kinywa chako, utakaa muda mrefu bila ya kuhisi njaa. Mayai ninayoyazungumzia hapa ni mayai ya kienyeji. Tukienda kwa chakula cha pili, tunazungumzia kuhusu mboga za majani. Sote tunazifahamu mboga za majani, na hapa ninazungumzia mboga za majani kama mchicha, bamia, nyanya chungu, kabichi, spinach, kisamvu, msusa na zingine nyingi. Mboga hizi zina vitamini nyingi, fiber au nyuzi nyingi na wanga kidogo. Hivyo zinaweza kuliwa kwa kiasi kikubwa mno na kukujaza tumbo bila kusababisha unene. Lakini pia zinaitwa kitaalamu kama antioxidant, yaani zinaweza kuondoa sumu mwilini kwa haraka na upesi mno. Na basi hapo tunaenda kuangalia chakula cha tatu ambacho ni samaki. Wote tunafahamu samaki, na katika dunia hii kuna kila aina ya samaki. Na samaki wana kiasi kidogo sana cha mafuta, wana proteini nyingi ambayo itakuacha muda mrefu ukiwa umeshiba na kukufanya usile sana. Lakini pia samaki wana kemikali ya omega 3 ambayo ni muhimu sana kwenye mwili, kwani huzuia magonjwa ya moyo na husaidia kazi ya kuchoma mafuta mwilini. Na vile vile tukienda kuangalia chakula cha nne ambacho ni maharage. Hichi ni chakula kizuri sana cha asili ambacho kimewakuza watu wengi na hata sisi. Kina proteini ya kutosha pamoja na fiber, yani nyuzi ambazo ni muhimu sana, lakini pia nguvu au kalori yake ni ndogo sana. Hivyo pendelea kuongeza maharage katika diet yako. Itakusaidia sana katika safari yako ya kupunguza mwili. Na sasa basi tunaenda kuangalia chakula cha tano ambalo ni tunda linaloitwa parachichi. Nadhani wote tunalifahamu tunda hili. Wakati matunda mengine yana sukari nyingi, parachichi zina mafuta na nyuzi ambazo ni muhimu sana kwa afya ya moyo na kupunguza uzito. Na sasa tunaangalia chakula cha sita ambacho hapa tutazungumzia kuhusu karanga na korosho. Japokuwa vyakula hivi vina mafuta, lakini mafuta yake ni salama sana, hayanenepeshi kama mafuta yanayotoka kwa wanyama. Utafiti vile vile zinasema kwamba mafuta haya huweza kuongeza kiasi cha uchomaji mafuta katika mwili. Kwa hivyo pendelea kuongeza karanga katika safari yako ya kupunguza mwili, lakini ila usizile kwa wingi sana. Hakikisha unakula karanga kiasi peke yake kwa siku.
Yaani namaanisha karanga kiasi ni kama hivi, unapima kiasi cha kiganja chako cha mkono ndiyo unakula, usizidishe sana. Kila chakula ukizidisha sana ni sumu katika mwili. Naam, chakula cha saba ni matunda. Sote tunayajua matunda, na matunda yote unayoyafahamu yanapunguza uzito isipokuwa machache yenye sukari nyingi kama ndizi mbivu na zabibu. Unapoamua kula ndizi mbivu na zabibu, hakikisha unakula kiasi kwa siku, yaani usipitishe ndizi zaidi ya mbili katika safari yako ya kupunguza mwili kwa siku. Yaani kwa siku hakikisha kuwa unakula ndizi moja, na ikiwa utapendelea kula na zabibu basi hakikisha unakula kiasi peke yake. Na chakula cha nane ambacho kenye proteini nzuri ni nyama ya kuku. Hakuna ambaye asiyependa kula nyama ya kuku, lakini hakikisha kuwa unakula kuku wa kienyeji. Nyama yake ni nzuri sana na ina protein nyingi, na pia ni nyama ya kiasili sana ambayo inajenga misuli badala ya kuongeza mafuta mwilini. Na vile vile kumbuka, kama unakula kuku kupunguza uzito, usile ngozi yake kwani ina mafuta mengi. Yaani inamaanisha unapoanza kumkata kuku wako, I mean sorry, hakikisha unaitoa hiyo ngozi ya juu, sio nzuri sana katika afya zetu na pia katika safari yako ya kupunguza mwili. Na vile vile tutaangalia menu ya tisa ambayo ni mafuta ya maji. Mafuta yanayokuja kwa mfumo wa maji kama mafuta ya nazi na alizeti au mafuta ya zaituni ni mazuri sana kwani yakiingia mwilini hubaki kwenye mfumo ule ule. Lakini mafuta yanayokuja kwa mfumo wa kuganda kama Kimbo, Blue Band, siagi sio mazuri kwani yakifika tumboni yanaganda na sio rahisi kuyatoa. Na vile vile tukiangalia chakula cha 10 ni viazi mviringo, viazi vya kuchemsha. Japokuwa wengi hawataki viazi hivi na kuamua kuvikaanga kila wakati ili wale kama chipsi. Lakini ni chakula kizuri sana kama unataka kupunguza uzito. Vina sukari kidogo na kiasi kikubwa cha potassium ambayo itakusaidia katika kupunguza uzito. Na mwisho kabisa ambayo ni ya 11 tutazungumzia kuhusu maziwa. Tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria zamani kuhusu maziwa kwamba maziwa yananenepesha sana, samahani. Kwa utafiti unaonesha maziwa yanasaidia kupunguza uzito kwani yana kiasi kikubwa cha calcium ambacho husaidia kuchoma mafuta mwilini. Na hapa ndio mwisho wa somo letu la leo. Tafadhali kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike na kunikomentia hapo chini, samahani. Asanteni na kwaherini.